Mheshimiwa Frank Mwakajoka akiwa katika mwendelezo wa mikutano yake katika jimbo la Tunduma. Leo hii alikuwa katika kata ya Sogea ambapo alikuwa akizungumza na wananchi wa Sogea. Pia alitumia jukwaa hilo kumtaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kushughulikia swala la wafanyabiashara wa mazao ambao walinunua mazao yao upande wa Zambia.
Zungumza jambo lolote, ninataka nizungumze tatizo la wafanyabiashara wa mazao. Wafanyabiashara wa mazao kwenye mji wa Tunduma ambao walikwenda kununua mazao yao Zambia kule, walikwenda kununua mazao kwenye serikali ya Zambia. Serikali ya Zambia ikauza mazao tani nyingi sana, wakalipwa pesa, lakini leo wafanyabiashara wa mahindi waliokuwa wamenunua mahindi huko Zambia wamedhulumiwa mahindi yao, na mahindi yao nasikia jana ilitaka kushushwa, siku ya leo inawezekana ameshushwa godown kwa sababu ambazo hazieleweki. Sasa mimi nazungumza kama mwakilishi wa wafanyabiashara hao, ninazungumza kama mbunge wa jimbo la Tunduma, bunge la wananchi, kwamba tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunamuomba Waziri Bashe ambaye juzi nimekupigia simu na nikakwambia wafanyabiashara hawa wana matatizo, tunaomba mchukue hatua za haraka iwezekanavyo. Na tunataka tutoe taarifa kwa sababu tuko mpakani. Kama itatokea serikali imeshindwa kuchukua jukumu la kuwatetea wafanyabiashara hawa, sisi wananchi wa mji wa Tunduma tutaamua kuwatetea. Hakuna gari itakayovuka kwenda ng'ambo ya mafuta ya Zambia, tutazuia hapa. Ninasema tutazuia hapa kwa sababu haiwezekani mabilioni ya Watanzania, mabilioni ya fedha za Watanzania walioondoka hapa kwenda kununua mahindi Zambia, na mahindi hayo yanauziwa na Konde pale, wamekwenda kununua mahindi yale na serikali ya Zambia imeuza, imewapa vibali, mahindi yamezuiwa, yamezuia Kapiriposhi, mahindi yamezuia Mpika, wamezuia Kasama, na mahindi mengine kwa hapa ng'ambo wameyazuia, hawataki washushe na Konde. Na kama serikali ya Zambia haina mahindi na inaona ilikosea kuuza mahindi haya, tunataka mahindi haya wanunue ili waweze kuwalipa Watanzania hawa, tuendelee na majukumu yetu. Lakini kama hawawezi kufanya hivyo, hatutakubali fedha za Watanzania, hatutakubali Watanzania wenzetu waweze kupoteza fedha eti kwa sababu serikali ya Zambia imeamua, yaani wachukue mahindi, wachukue na fedha zetu, basi tutaonekana kwamba wameamua kutukuna sehemu ambayo haistahili. Na sisi Wanatunduma hatutakubali, hatutakubali. Tuko tayari kuwatetea wafanyabiashara wa mahindi, tuko tayari kuwatetea Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba Watanzania hawa wanapata haki zao. Kwa hiyo nataka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ajue kwamba Watanzania wengi ambao wanataka kupoteza fedha zao Zambia wameweza kukamatiwa mahindi yao, na tunaomba fedha hizi ziweze kurejeshwa haraka iwezekanavyo. Na kama rais hawezi kusema na mwenzake, rais Bashe wa Zambia, kama Waziri Bashe hawezi kusema na waziri mwenzake kule, kama balozi wa Tanzania hawezi kusema na balozi mwenzake kule, sisi Wanatunduma tutachukua hatua ya kuzuia magari yote yanapeleka mafuta Zambia ili Watanzania hawa tuweze kuelewana, waweze kulipa fedha zao.
Ambaye ameshindwa kutekeleza wajibu wake kama mbunge, tunasema fedha zikirudi hizo utatuambia kwa nini fedha zimerudi. Mbunge wa mchezo, nyinyi angalieni miradi.
Kwa hiyo hatutakubali kabisa, si ndio ndugu zangu Wanatunduma? Na OCD uko hapa, OCD uko hapa, OCS uko hapa. Tunataka mjue kwamba hatutakubali hata kidogo wafanyabiashara wetu ambao wamekwenda kufanya biashara kihalali kule wakanyang'anywa fedha zao. Tutasimama kidete kuwatetea, tutasimama kidete kuhakikisha kwamba wanapata haki yao na mahindi yao yanakabidhiwa au wanarudishiwa fedha zao kama ambavyo walistahili kwenda kuuza na kupata faida. Kwa hili hatutakubali kabisa. Niko tayari kuwaongoza Wanatunduma kuhakikisha kwamba fedha hizo zinarejeshwa au wanapewa mahindi yao. Ndugu zangu Wanatunduma, mko tayari kuwatetea wenzetu? Nataka mnyoshe mikono juu niangalie kama mko tayari. Na wauliza Wanatunduma, mko tayari kuwatetea Watanzania ambao wameamua kudhulumiwa mahindi yao pande Zambia? Mko tayari? Nafikiri OCD umeangalia. Nataka waziri angalie kwamba hatutakubali upuuzi wa namna hii, eti Watanzania tuonewe. Tumepeleka fedha kule, tumewapelekea fedha, wametangaza wenyewe, wametoa vibali vya kuuza mahindi, alafu wadhulumu mahindi yetu. Hatutakubali. Sisi sio wanyonge kiasi hicho, tutatetea mpaka mahindi yarudishwe ili Watanzania hawa waendelee kufanya biashara na kulea familia zao. Na kwa taarifa iliyopo ni kwamba kuna baadhi ya watu wamepoteza maisha Kwa sababu wanadaiwa na mabenki, wameamua afadhali wapoteze watu waende wanani wafariki, kwa sababu wamepandwa na BP, wamekufa, wanadaiwa na mabenki, wanakamatwa, wameona afadhali waweze kupumzika kwa sababu wameshindwa kuona namna gani wanaweza wakaendelea kuishi kwa sababu ya fedha za zao ambazo zimekamatwa Zambia.
Na
Kwa hiyo hatutakubali kabisa. Waandishi wa habari, mfikisheni basi, mfikisheni waziri mkuu, lakini mfikisheni Mheshimiwa Rais. Lazima tuwe na utamaduni wa kutetea mali za Watanzania. Lazima tuwe na utamaduni wa kutetea Watanzania wenzetu.
Kuna
Tusilale kwa sababu ya jambo hilo. Niko tayari kuongoza jahazi hili kuhakikisha kwamba wenzetu wanapata haki yao ya msingi. Lakini ndugu zangu wana wa Tunduma, ninataka kuzungumza jambo lingine. Mimi nimekuwa msemaji wenu muda wote toka nimenyang'anywa.